Kalonzo Musyoka.
Wow. Runyenjes, Runyenjes mpo? Runyenjes hoye! Morearo, Mwaseo. Mimi kwetu Runyenjes nilisomesha na mwalimu hapa Ambassador Kadhambana. Wangapi wanamjua Kadhambana? Hata juzi nilikuja nikamletea mbuzi ya kusema asante kwa sababu alinisomesha huko nikiwa Meru School. Kwa hivyo ni aibu, aibu kabisa kwa kiongozi ambaye nambari moja ni Ruto, ambaye anasimamia serikali ya magoons, serikali ya kuumiza wananchi. Jana tulifurika Uhuru Park na wote wakasema ni one park, ni one term. Nyinyi wa Runyenjes mwasemaje? Harambee! Hii ni wakati wa ukombozi. Vijana Gen Z walianza, vijana Gen Z walianza. Ni haki yako, watu watatu, hakuna shida. Hata ukisema 20 terms ni sawa, lakini watu wawili. Wakati umefika wa Kenya, Wakenya wamefika. Wakati sasa umefika ukombozi. Nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nikisema harambee, one term, harambee. Sasa wanataka vijana wao wananyoroshwa kuleta watu 10 wanyorosha na wengine. Gavana, hapo umekosa adabu. Hiyo sio adabu, hii ndio demokrasia. Sisi tumepigana miaka yote ili Kenya iwe nchi ya demokrasia. Hata kama upendi sura ya Kalonzo, we msikilize tu, si namna hiyo? Wangapi wanasema lazima Kenya iwe nchi ya demokrasia? Wangapi wanapenda ndugu Riggy G? Wangapi wanaheshimu Mama Martha Karua? Wangapi wanasema mtoto Aingo, well done? Wangapi wanajua JB Muturi ni njamba kabisa? Kwa hivyo tuna furaha. Yaani nia yao ilikuwa ni kwamba Kalonzo na Riggy G na Martha wasikuje Runyenjes. Kwanza nyinyi watu wa Runyenjes, hata wakati vijana waliumizwa 2024, mulikuwa mstari wa mbele kufanya maandamano kuhakikisha haki inadumishwa Kenya hii. Kwa hivyo msife moyo, huyu jamaa tutamweka one term, na msiogope, Kenya yote imesema ni one. Kwa hivyo leo mimi sina mengi, kwa sababu nimesema nilikuja Runyenjes, wacha kuumiza vijana, wacha kutumia vijana vibaya. Ni wakati tukichukua serikali, hao vijana wote tutawatafutia kazi, tutawaviwata viwanda, watakuwa ni watu wa kuheshimika. Huwezi kuwa mtu wa heshima ikiwa kazi yako ni fujo. Kwa hivyo sasa tuamke watu wa Runyenjes, watu hata formerly Eastern Province, sisi ni jamii moja, hakuna mtu atagawanya mlima Kenya. Ama mtakubali ugawanywe? Wangapi wanasema lazima tukae kama kitu kimoja? Na hapa amesikia sisi ni wana vyama tofauti. Tutaunga yule ambaye tutampatia, yule ambaye atapatiwa bendera ya kubeba kupeleka Ruto nyumbani. Zote tutatoka, zote. Vijana Gen Z mpo? Kwanza chukueni kura haraka iwezekanavyo. Ruto alisema nyinyi mpigwe risasi Maguru. Si alisema hivyo? Na sisi tutapiga risasi kwa debe. Wangapi wanasema atampiga risasi kwa debe ndio aende nyumbani? Jana ilisema hata aibu, Uhuru Park mahali pa heshima, Uhuru Park mahali ambapo bendera Kibaki alipoanzisha zindua katiba ya 2010 ikawekwa bendera moja kubwa Uhuru Park. Jana hata Ruto hajali bendera, anajali wizi wa mali ya umma, kuuza viwanda, kuuza Kenya Pipeline, kuuza Kenya kila kitu. Akisikia parastatal anataka kuuza, hata uwanja wa ndege karibu auze, lakini tukaenda kotini tukamkomesha. Kwa hivyo bendera ilikuwa imeraruka. Ndugu Riggy G, I'm told after we pointed at that big Big bendera, wameamuka wameweka bendera mpya. Tuwapigie, tuambie aibu nyinyi kurarua bendera ya Kenya. Semeni ni aibu. Semeni Ruto ni aibu. Wanangojea sisi tu wafanye ile kazi ambayo wanajua they should. Bendera ya Kenya ndiyo yenye heshima kushinda mambo yote hayo. Ndio iliwekwa kwa mlima Kenya na mzee mmoja, kazi ni yenyu, alikuwa anaitwa Kisoi wa Munyao. Si mnakumbuka? Kwa hivyo hiyo sio kitu ya kuchezewa. Naona che kupiga vijana mawe na kuleta magoons. Serikali ya goons ni serikali ya Ruto, and we are telling him, Ruto, this is enough. Hii peke yake is even impeachable. Wewe ulimpeach Gachagua ukidhani umemaliza. Gachagua ameamuka njambo ya Kenya. Ni namna hiyo. Kwa hivyo asante sana, nipatieni Wiper watu wa Runyenjes.
Haya, asante.
Wiper. Asante.
Tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Magharibi.
Adwa Runyenjes Muyaro Mulembe, munajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Watu wa Embu, ninyi mliweka historia, historia ya utekaji nyara wa vijana katika mahakama ya Kenya. Nilikuwa kule na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka,